Kwa hiyo kuna watu humo kwenye mitandao, huko mitaani, tena kwenye mitandao ndiyo zaidi siku hizi. Ikiwekwa mada tu ya haki, watu wazungumza kwamba hili jamaa, basi kuna watu watachangia, mambo gani bwana, hizi dini bwana, watu wanaanza kushambulia dini, wanaanza kushambulia misimamo na madhahibu. Wazungumzaji hawakuachwa, hawataki kuwaambia. Wao waambie bwana, mahali fulani watoka rubi, rubi imepatikana. Hapo hiyo taarifa yenu itabidi tuifanyie kazi hiyo. Mahali fulani kuna tanzanite bwana, dhahabu yapatikana mahali fulani, biashara fulani mahali fulani. Ndicho watu wanachokitafuta, wanachokitaka, si dini. Ya njia fulani bwana ipitiki bwana, kuna kadha kadha kadha. Hiyo njia mbovu kabisa, njia hatari kabisa. Barabara hizo za kikawaida, ili akipita na gari apite kwa usalama au asipite. Lakini kumwambia kwamba njia fulani ni njia ya batil katika dini yako, yeye hataki kusikia habari hiyo. Yeye hana shida ya dini, ana shida ya matrekta, ana shida ya mtaji. Allahu almustaan. Hii ndiyo aina ya watu tulionayo hivi sasa.